Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mashabiki wanaendelea kusubiri kwa hamu kubwa, na kwa ukubwa mashabiki wa Yanga ndio wako wengi sana hapa Babati Manyara, na ndio wana vibe kubwa sana hapa Babati Manyara. Niko na mrembo hapa ambaye ni shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans. Mambo, unyama ni mwingi
Poa. Ah, sio nyama bwana.
nini?
Ah, Yanga raha.
Yanga raha. Leo inakuwaje?
Ah, leo sisi tumejipanga vizuri kabisa. Ehe, mtu anaenda kufa. Tunamdhalilisha mtu.
Goli ngapi leo?
Ah, mkono unamtosha.
Mkono unamtosha. Ni mara yako ya kwanza kuishuhudia Young Africans Babati?
Unamtosha vizuri sana. Hapa kwa Babati ni mara ya kwanza. Sana sana huwa anashuhudiaga da. Ehe,
Ni mtu gani ambaye unatamani sana kumuona leo?
Da, natamani sana kumuona Dickson Job.
Dickson Job.
Sana.
Ukikutana naye uso kwa uso utamwambia nini?
Yaani, kwanza nitapiga vuvuzela. Alafu nitamwambia I love you Dickson.
I love you Dickson. Eh bana, ndivyo ilivyo ya mashabiki hapa Babati wana hamu kubwa sana ya kuiona Dar es Salaam Young Africans kwa siku ya leo. Bado tutaendelea kukupa update kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea hapa Babati Manyara. Sijafanikiwa bado kukutana na shabiki wa Fountain Gate, nione ataniambia nini kuelekea katika mchezo wa leo. Tupo hapa, tutaendelea kukupa update za mchezo huu wa kukata na shoka hapa Babati Manyara. Manyara kwanza, unazungumziaje Manyara? Ni kwa mara ya kwanza kuja Manyara?
Mimi kwa jina naitwa Ezelina Bijili Shoti. Nimefika Manyara kwa mpenzi wa Yanga. Nimewakilisha wote wananchi wa Tabora. Yaani nimekuja kuwapa hai vijana wa Tabora.
Umetoka Tabora mpaka Manyara kuja kuisupport Young Africans.
Paka hapa Manyara.
Leo unatarajia nini?
Leo mi najua tu nitafunga magoli mengi sana.
Bana, mambo vipi mzee baba?
Asi shwari kabisa.
Leo inakuwa nini?
Kama kawa.
Unyama ni mwingi au leo mnapiga?
Nyama napiga leo tuna furaha kwa kweli.
Leo ngapi mzee?
Kama kawaida.
Mara yako ya kwanza kuishuhudia Young Africans leo?
Hapana, mara kibao. Dar es Salaam pia nimeingia mara kibao.
Kwa Babati.
Kwa Babati ndo mara ya kwanza kufika hapa, ila kwa Babati ndo itakuwa mara ya kwanza kuishuhudia.
Vipi mzee baba?
Baba, mambo ni kama kawa. Kwa majina wananiita Ijumaa Mbela Kidunda, shabiki kindakindaki wa Yanga. Napenda kusema Yanga ni mke mkubwa, Fountain Gate ni mke mdogo, kwa sababu wote mimi na Fountain Gate ni watu wa Manyara, lakini mke mdogo leo atanisamee, mke mkubwa amekuja, nitakwenda kulala naye mpaka asubuhi. Fountain Gate kwa siku ya leo naomba unisamee.
Leo ngapi?
Leo nitampiga, nataka nimpige goli 3 tu, maana ubingwa tayari nikaribia kuchukua, yani kama namalizia tu, ni kama kiporo. Nataka tu nimfunge goli 3 nisimdhalilishe sana.
Bana.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.